Hi guys, welcome to my YouTube channel. My name is Lucy Daniel. Oh guys, today I'm so honored. We have a guest. Yeah, and you are so much welcome to this channel. And I'm so humbled to have you.
Thank you.
Please kindly introduce yourself.
Okay, thank you. Hi guys, I'm Mary Matere. Yeah, I'm Mary Matere.
Oh, that's good.
And I'm great. Nashukuru kuwa na nyinyi leo, nimewatembelea and niko poa.
Oh, you are so much welcome to this channel. Meli, nataka uniambie home ni wapi? And you can still say where are you in now?
Okay, I'm Mary from Kenya,
Mhm,
toka Limuru.
mhm,
And niko Iraq. Sasa niko Iraq, nimekaa Iraq for some years.
mhm. Oh,
Sitasema ni how many years, but nimekaa na sijaona hii place ikiwa baya.
uh-huh. Mhm. Oh, that's good.
Sijaona ikiwa baya nikilinganisha na countries zingine zenye nimetembea ama nishaienda.
Mhm.
Iraq is the best ya hizo.
Oh, wow, that's good. Meli, acha nikuulize like ni nini ilikupush tuseme kutoka Kenya ndio ufikirie kukuja huku? Ni nini ilikupush? Unajua lazima kuna ile kitu ilikupush. Mhm,
Mimi nilikuwa natafuta njia ya kwenda Dubai.
mhm, mhm.
'Cause nilikuwa na business, acha nianze hapo. Nilikuwa na biashara na bakery ya mandazi, cakes, hizo vitu.
Yeah. Mhm, mhm. Yeah.
Ilikuwa inaenda vizuri, haikuwa baya, ilikuwa inaenda vizuri, but kazi ilikuwa mingi kwangu, ilikuwa inanishida.
Mhm. Yeah. Mhm, mhm,
Though nilikuwa na watu wengine tulikuwa tunafanya kazi nao, but hii nikiwa the owner of that business nilikuwa nachoka zaidi, silali, yani nasikia tu nataka kubadilisha kazi, hata kama hii kazi iko na pesa, na feel nataka tu kubadilisha, at least niwe nikipata time ya kurest,
mhm. Yeah. Mhm, mhm. Yeah. Mhm, mhm,
kutembea,
mhm.
kushirikiana na familia, cause sikuwa napata hata time ya kushirikiana ama get together, cause kazi ya keki ama ya mandazi, you have to supply every, you have to supply kwa watu wa maduka every day, so hakuna siku niko off, unaona.
Uh-huh. Mhm, mhm. Yeah. Day. Uh-huh. Mhm. Yeah.
Nilikuwa hiyo kutaka kubadilisha kazi, na nikiwa hapo kazini nikaa nafanya kazi, rafiki alinitembelea, sio rafiki, alikuwa customer, alikuwa na amekuja kuuza rafiki yake hapo.
Oh. Mhm. Yeah. Mhm. Mhm.
Mi nilikuwa nimejaribu njia za Dubai zikafeli, yani nika give up cause ya kuchukua kudelayishwa na delayishwa na delayishwa, nika give up.
Yeah. Mhm. Mhm.
But huyo dem alikuja hapo, nikasikia amepigiwa simu na ameshangilia, amefurahi, amerukaruka.
Mhm. Mhm. Yeah. Mhm.
Nikamuuliza ni nini, akaniambia amepata visa ya Iraq.
Mhm. Mhm. Wow.
Akaniuliza unataka kwenda?
Mhm.
Nikamwambia eh, cause nilikuwa nimejaribu njia za Dubai zimefail.
Mhm. Yeah.
Sasa sikumwambia nilikuwa najaribu, nilimwambia eh, naweza taka.
Mhm. Mhm.
Hapo akaniambia
Mhm.
piga picha na uvae long, uvae hizi madress, hiyo ni free country, piga picha unitumie, nisitume, ikikubalika utatumiwa visa.
Yeah. Yeah. Mhm. Yeah. Mhm. Mhm. Yeah. Uh-huh.
Hivyo ndivyo nilifanya. Yeye mwenyewe ndiye alinipiga picha, na ni mtu si hatukuwa tunajuana, akanichukua mapicha akatumia agent, agent akaniita hivyo sasa, na ikawa ni hivyo, na nikajipata huko.
Uh-huh. Wow. Mhm. Mhm. Wow. She was a godsend. Oh.
So mi alipitia njia ya huyo msichana.
Mhm. Yeah. And acha nikuulize cause unajua most kuna watu wengi sana huniuliza like process huwa ina take how long? Your process ili take how long ya kuprocess visa na tickets zote pamoja?
Yangu ilikaa hadi hata huko ni give up, nilikuwa nime give up cause ilikaa, nilikaa 1 month, 2 months, 3 months, 4 months, hadi nikaenda nikaambia agent mi anisukume mbele, kwa sasa naona kuna
Mhm. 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 What? Mhm. Mhm. Aha.
ya home, kuna get to this date, kuna anniversary this date, kuna wedding.
Yeah. Mhm. Yeah.
Sasa naona hii visa ikikaa nitamiss hizi vitu.
Mhm. Yeah.
Nikamwambia ani kumbe na yeye anafurahia nikimwambia apush push cause kuna delay.
Yeah. Uh-huh. Yeah. Yeah. Oh.
Ramadhani imeingia, kuna delay juu ya Ramadhani.
Mhm.
Kuna ingine wanaendaga Meka, kuna delay, ofisi hazifunguliwi.
Uh-huh.
Sasa yeye hakuwa ananiambia ana buy time, unaona?
Mhm. Yeah. Mhm.
Mi namwambia push, lakini yeye anafurahia hiyo.
Yeah.
Sasa nikafika like 6 months, 7 months, nikamwambia siendi, na nikaanza kuwa ya yangu.
Mhm. Mhm. Yeah. Uh-huh.
Wakati nimeendea hayuko, wakati ameniitia sipatikani.
Yeah. Mhm. Yeah.
Sasa ikawa hatupatani, wakati ananiitia mimi siko available.
Uh-huh. Mhm.
Wakati nimeenda tao nampigia simu hayuko kwa ofisi.
Mhm. Uh-huh.
Hapo ndio nikampigia simu nikamwambia mimi nimecancel, siendi na siendi na siendi.
Mhm. Yeah.
Nikamalizana nayo kabisa.
Oh.
Sasa kukakaa kaa nishamaliza, tukamaliza mwezi, ndio nikapigiwa simu na yule dem akaniambia, wewe uko wapi na venye umetafutwa na agent, kwani ulipeleka simu wapi?
Mhm. Mhm. Uh-huh. Yeah. Uh-huh. Mhm.
Kwa nini hakupati?
Mhm.
Akaniambia sasa fanya hivi, you have 3 days, uko na leo, kesho, kesho kutwa unafaa kuwa umeenda.
Mhm. Mhm. Wow.
Hivyo ndivyo nilikuja huku.
Oh my God.
After kungojea pia nilipigiwa simu ikiwa ni 3 days.
Yeah.
So nilifanya leo, niliamka kwanza kutafuta pesa za sasa.
Mhm. Mhm.
Unaona kuna venye unajiprepare, kuna hizi mashida, kuna hivyo.
Kununua vitu, yeah. Yeah. Mhm.
Kesho nikaenda hizo
Medical.
kesho kutwa tukakaa.
Mhm. Oh. Oh my God. That was so yani hizo miezi ni mingi sana. It was so so long. Ni mingi sana na of which ulikuwa umejaribu mahali kwingine. Ulikuwa unatoa pesa za medical ama kulikuwa aje? Maybe kwa like hiyo time ulikuwa umejaribu Dubai.
Hiyo ya Dubai nilikuwa nimefanyiwa kila kitu,
Mhm.
ilinikula pesa cause walikuwa wananiambia nipeane, yani walikuwa wananituma huku natumwa kwa hata siwezi kumbuka, hizo maofisi za government kupigiwa mastamps.
Yeah. Mhm.
Hiyo ilinikula pesa kabisa, na nikawa niko na kila kitu, hadi medical niko nayo.
Mhm. Yeah.
Ikawa ni kama huyo alikuwa anatudanganya.
Mhm.
Sasa venye huyu mwingine huyu dem aliniconnect na huyu, nilienda nikamuona kwa, na mimi nikamwambia nilikuwa na process ya kwenda Dubai na niko na medical nimefanyiwa.
Mhm. Yeah. Yeah. Yeah.
Akaniambia yeye hana haja na pesa, atanisaidia, haja na pesa.
Yeah. Mhm. Mhm.
Hiyo medical yenye nilitumia ya Dubai, nilifanyiwa ya Dubai, hiyo ndio nitatumia, atatumia.
Yeah. Mhm. Ah. Yeah.
So mama
Mhm. Mhm.
hakuna pesa zangu alichukua.
Mhm. Hata.
Mwenye alileta huku hakuna hata nini. Hiyo medical ndio aliniitisha, nikampelekea.
What? Mhm. Mhm.
Passport nilikuwa nayo.
Mhm.
Sasa kitu yenye nilifanyiwa ni medical siku ya asubuhi ya kuja, asubuhi ya kwenda nini airport.
Mhm. Yeah. Mhm.
Hiyo ndio nilifanyiwa, hiyo tu.
Uh-huh. Oh. Oh.
Sasa mi husema ni Mungu tu alikuwa amefungua hii njia, because wakati ilifunguka na hakuna ma expenses ama nini ama nini, nilikuja tu hivyo.
Eh, okay. Mhm. Oh, that was so good. Na acha nikuulize like venye sasa ulisikia ni Iraq, huyu msichana amekuja hapo ameshangilia na anasema na anaenda Iraq. Ulichukulia aje? 'Cause unajua Iraq stori zenye tunapataga za Iraq yani si poa, hatujaipata yani story poa tukiwa nyumbani. Alafu usikie ni Iraq. Ilikuwa aje? Ulimuuliza ama kuna security ama kuna vita ama kuko aje? Ulimuuliza aje?
Mi sikumuuliza kwa kitu ya kwanza yenye nilifikiria ni vita, cause tukisikia Afghanistan, Iraq, Iran, tunajuaga ni vita.
Mhm. Yeah, yeah. Mhm. Yeah.
Saa mi niliona venye amefurahia, amesema ni free country, but niko na kale kakitu ka huko kuna vita.
Mhm. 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 Yeah.
Hiyo Iraq yenye najua, but mi nishaitembea Somalia na sio vyenye watu wanasemaga iko.
Mhm. Yeah.
Kuna pande ya vita, kuna sehemu safe.
Yeah. Oh, yeah.
So hata huku nilijiambia maybe ni kama Somalia, unaona, maybe ni same na huko, nitaenda.
Mhm. Yeah. Mhm. Yeah.
But nilikuwa na kale kauoga cause sijui ama kuna vita ama hakuna.
Aha. And
Na nikamwambia naenda hivyo. Na sasa niko na companies juu naona yeye yuko tutaendanisha.
mhm. Yeah. At least.
Sasa sina ile although hatukuja na yeye, yeye alikataa.
Yeah. Yeah. Ah,
Alinipeana, aliniconnect na akamaliza stori za huku, akakataa, akaachana nazo.
mhm. Wa wewe. Na venye uliambia wazazi wako walichukulia aje ile time uliwaambia unakuja Iraq?
Hiyo time kwanza my dad was there, alikuwa amenitembelea hapo kazini.
Mhm. Yeah.
So venye niliambiwa, nikaambia huyo dem, acha niambie fathe nisikie venye atasema.
Mhm. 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 Yeah.
Mi nikaenda nikamwambia sasa mi naenda Iraq.
Mhm. Mhm.
Ye akaona kaa ni mzaha, akaniambia ulienda Sudan, ulienda Somalia, sasa unataka kwenda Iraq.
Mhm. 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 Mhm.
Akaniambia kama je imefunguka.
Mhm.
Akaniuliza kuko safe, nikamwambia kuko safe. Unajua sisi nikamwambia ati kuna vita ama nimeuliza.
Yeah.
Sasa mi namuonyesha nimeuliza na kuko safe, ni free country.
Mhm. Nako sawa.
Sasa mimi najaribu kurebesha ndio asikatae.
Mhm. Mhm. Yeah. Wow.
So hakuna home, nikawaambia wote nitaenda, but sasa venye hiyo duration ikawa hata wao wanaona siendi, ni kama nilikuwa na joke.
Mhm. Mhm. Yeah.
So venye niliambiwa 3 days tuende, kuwapigia simu walikuwa surprised.
Mhm. Mhm. Oh.
How? Yani ilikuwa haraka haraka kabisa.
Oh. And acha nikuulize vyenye ulikuja uliongea na boss wako ukiwa Kenya? Uliweza kucommunicate na boss ama ulienda direct kwa ofisi?
Nilikuwa nimeambiwa atanipigia simu nikae nikiangalia simu, but hizo miezi nilikaa hakuna simu nilipigiwa. Sasa nikaanza kuona ni uongo, mi hakuna simu nilipigiwa.
Oh. Mhm. Mhm.
Sasa siku ya kukaa nilikam direct kwa ofisi,
Mhm. Yeah.
nikaletwa kwa ofisi moja, sijui tukagawanywa hivyo.
Mhm.
Sasa ndio tukakuwa na wadosi.
Yeah. Oh. Sasa umekuja umefika, tuseme sasa umetoka Kenya, umefika Iraq. Yaani kitu ya kwanza yenye uliona ika like yani ikakachua eyes, yani ukasema he, yani ukafeel yani umetoka Kenya na sasa uko nchi ingine ni nini?
Ile ya kunishtua ama
Yeah, yani kitu uliona ikakustua tu ukaona ukweli sasa umekuja Iraq.
unajua kukosa kuamini hiyo inakuwaga ukiwa kwa ndege, yaani uamini umeacha familia.
Mhm. Yeah. Mhm.
Unaona, kufika Dubai tulipita Sarga, inaitwa Sharjah, joto nikaanza kushindwa, sasa tunaenda wapi huku kuko na joto hivi?
Mhm. Mhm. Eh, Sharjah, Sharjah. Mhm. Mhm. Yeah.
Kufika joto imezidi.
Mhm. Mhm.
Sasa mimi nilikuwa na ile kitu hata sijui nilikuwa na siko, unajua uko Iraq, we unajua uko Iraq, unajua unafikiria tu vita, unaona hakuna kitu ingine kwa mind zako.
Mhm. Yeah. Mhm. Yeah. Mhm.
Sasa mdosi mwenye alinichukua
Mhm.
kwao ni far, ni kama Nairobi to Nakuru.
Mhm. Wa?
Tukienda kwake sasa, nikipelekwa kwenye nilikuwa nikipelekwa, naona magari mamia na mamia zimechomwa zenye zilikuwa zinachomwa wakati wa vita.
Mhm. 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 Yeah. Yeah.
Sasa uoga ilianza, ilizidi.
Mhm.
Unaonyeshwa zile ni mashimo zenye watu walikuwa wanajificha, mapolisi walikuwa ama hao magaidi walikuwa wanajificha, manyumba zimebomolewa.
Mhm.
Hiyo hata I wish nilikuwaga na YouTube that time because ningechukua hizo mavideo ama ningekuwaga na ile kuchukua video, si kuchukua, but hiyo ndio sasa iliniweka uoga na nikaamini niko Iraq, niko place ya vita.
Yeah. Mhm. Aha. Uko Iraq. Mhm.
Sasa nikawauliza, wakaniambia vita ilikuwaga huku, haikuwa huku Capital City, ilikuwaga na huko manyumba zimebomolewa, zimebaki hata sahi hazijai renovatiwa, zimekusanywa hivi.
Mhm. Yeah. Mhm. Mhm. Tengenezwa. Mhm. Mhm.
Lakini kile kitu yenye ilikuwa inanishangaza, najiuliza kwani huku hawauzangi mascrap kwa hizo gari?
Aha. Mhm.
Haya, hiyo kitu nilikuwa najiuliza hizi gari kama mtu anaweza fikisha hadi home.
Aki, aki watu aki Meli, umeleta nini ya Kenya huku biashara ya haraka haraka.
Hizo naona pesa magari, unaona magari mamia mamia zimekusanywa hivi na zimechomwa, zimebomiwa.
Ah, sawa. Aha. Mhm.
Sasa Hiyo ni story another because ni long story.
Mhm. Yeah.
Nitakwambia hata vyenye nilifika nyumba, wasiwasi ikawa ni zaidi cause maburet zimedukaduka hiyo nyumba hivi yenye naenda kukaa.
Mhm. Yeah.
Hii story nitakupea siku ingine.
We sawa basi, hiyo tutaongea siku ingine. And like sasa hebu niambie venye ulichukuliwa na familia, umesema walikuchukua kutoka kwa ofisi?
Eh, walinichukua kutoka kwa ofisi.
Venye walikuchukua mkafika kwa nyumba, walikupokelea aje?
Walikuwa wazuri, but unajua watu kawaida ukifika kwa hao ni kazi.
Mhm. Mhm.
Anakuonyesha maji ndio hii, bucket ndio ile, bafu ndio hizi, na unaanza kazi.
Mhm. Mhm. Aha.
Ndivyo nilifanyiwa. Nilifanya siku ya kwanza kazi kwa mamake, siku ya pili, siku ya tatu, but mi nilikuwa nimewambia kazi yangu ni ya cleaner.
Mhm. Aha.
Mi wasinitajie kitu ama watoto ama nini, hata waleo mi hakuna, mi nasemaga kazi yangu ni cleaner, hiyo ndio kazi yangu.
Yeah. Mhm. Yeah. Aha.
Siwezi kubali ati ananiambia hapa na hapa na hapa na hapa, makazi zingine zenye sio zangu.
Mhm.
Mi niliamua kufuata agreement ya ofisi.
Yeah. Oh my God. Na hiyo by the way ni kitu ya muhimu sana cause hii ni kitu inaweza saidia watu wengi. Cause siku hizi naona mtu uko na watoto unafanya cleaning. Sasa unajua kuna nani, unaona, kuna cleaning, unaona, kuna caregiver, unaona, na kuna cleaner.
Eh,
Sasa mtu anafaa kustart venye umeagree na ofisi, si ndio?
unafuata venye umeagree na ofisi. Kama uko sijui uko nyumba hiyo, nyumba nilitoka na nilitoka juu ya unaona anageuka venye mliagree na ofisi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa anaona juu mmekuwa marafiki, anakutumia, unaona, anakutumia na wewe unakubali.
Mhm. Yeah. Mhm. Mhm.
Hao watu ukimuonyesha unaweza fanya hivi na hii kitu haiko kwa agreement, utafanya hadi siku ya mwisho.
Mm. Yeah. Mhm.
Nyumba chenye ilinitoa huko, kwa ofisi walikuwa wamesema kuna watoto watatu na baba na mama, lakini mi sina kazi yao, mi kazi yangu ni ya usafi.
Mhm. Aha. Mhm. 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 Yeah. Mhm. Yeah.
Kenye nilienda nika huko nikapata brother yake anaishi huyo brother akaoa.
Mhm. Mhm.
Hao ni watu wangapi? Sasa mimi nilichukua simu nikapigia agent na nikamwambia hii nyumba haina watu watano, iko na watu saba, iko na watu saba.
Mhm. Yeah. Mhm. Yeah.
Kwanza kitu ya kwanza nilitaka kuwa na clean kwa huyo mwanaume because hakuwa kwa list ya ofisi, kwa agreement ya ofisi.
Mhm. Yeah. Mhm. Yeah.
Na venye tuliletana na yeye juu kuna vitu alikuwa ananiambia nikuoshe, akaniambia ati yeye huaga ananilipa.
Mhm. Yeah. Mhm. Yeah.
Nikamuuliza, kwani mimi nakuwaga na watu wangapi? Mimi nalipwa na watu wangapi?
Mhm.
Hebu niambie pesa yenye wewe hunilipa na madamu hunilipa, ndio nikijua yako ni hii, ukate nisiwe na kufanyia kitu, ukate nibaki na kazi ya mwenye alinichukua kwa ofisi.
Mhm. Mhm. Yeah. Aha. Aha.
Hiyo ndio ilileta shida.
Oh my God.
'Cause kama ingekatwa ningekubali kufanya hiyo kazi. Sasa venye waliona nimeleta shida na nikasimu nikapigia agent, agent akasema ongea na wao, alitetesha huyo madam, anamuuliza agree ilikuwa hivyo.
Mhm. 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 Yeah. Mhm.
Sasa hapo nikaanza kusema wataniongeza pesa.
Yeah. Aha.
Nilikuwa nimeamua nyumba iko na familia mbili, sikai na sikai.
Mhm. Yeah. Mhm.
Kaambia agent hata wakiongeza huko sikai.
Oh.
So nikatoka hivyo.
Aha.
But makosa yenye waga watu wanafanya ni kufanya kazi zenye ziko haziko kwa agreement.
Mhm.
Unaenda unaambiwa kuwa unaosha gari na hakuna kitu unapewa. Unajua unaweza osha kujitakia, lakini ujue hiyo kujitakia hautajitoa hapo.
Mhm. Yeah. Yeah. Mhm.
Na unaweza osha na unapewa kitu.
Mhm. Yeah.
Unaona?
Aha.
Kuna watu hata huosha manguo na mikono ati ndio ziwe safi zaidi.
Mhm.
Sasa unajiongeza kazi na kazi zako bado utakuwa unafanya. Unasikia mtu akikwambia ati mimi naamkiaga manguo na wafulia kozi hii mashine haifanyi ziwe safi.
Ukweli.
Mbona unanijipea kazi sio zako?
Aki.
Na wakati utakataa hiyo kazi utakosana na atakufukuza. Na hawa watu hata mkiwa marafiki aje, wakati amekasirika, wewe ni adui, adui, adui mkubwa.
Ukweli. Mhm. Mhm. Ukweli.
Utafukuzwa kama
Ukweli.
mko kabisa, lakini mkosee, atakufukuza yani hautaamini ni Yeye atakugeuka.
Mhm. Ukweli kai. Aki hiyo ni ukweli. Najua tu unaweza, by the way, hao watu pia mi nimeona hivyo. Unaweza kuwa mzuri, unawafanyia kila kitu, unaona, unawa make your friends. But siku ya kukugeuka, aki wanakugeuka wote. Unabaki tu peke yako.
Hata sasa unaweza kuwa mnacheka, umkosee dakika after like 10 minutes watakugeuka wote wote, hakuna mwenye atasaidi na wewe.
Mhm. Mhm. Oh. Mhm. Wa, Aki Meli, mi nimefurahia kusikia yani the journey kutoka Kenya kukuja mpaka Iraq, na nataka saa hizi tuiend hapa na hatujamalizia, lazima tutakuja kuendelea.
Tuma.
Kuna mambo mingi nataka at least utuambie about Iraq for that time you have been in here. Kuna mambo mingi nataka utuambie at least, ndio tuone pia unaweza saidia mtu, unaona kuna mtu maybe ako pale, unaona amekufa moyo kama venye sasa ulikuwa kwa nyumba ya kwanza. Unajua kuna pia mambo yenye ulipitia na yani ukaweza kufika mahali umefika. So nita end tu hii video hapa, alafu tutaendelea tu uendelee kutupatia story, si ndio?
Sawa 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 sawa.
Sawa.
Mimi niko available.
Yeah.
Sawa, nimeshukuru.
And I know you have a YouTube channel. Please kindly unaweza tuambia YouTube channel yako, ama maybe mtu anaweza kutaka kuongea na wewe, anaweza akakupata wapi?
My YouTube channel Milly Matere,
Mhm. Mhm. Mary Matere.
FB Milly Milly Matere,
Mhm. Aha. Matere.
FB Milly Matere, TikTok Milly Matere, Instagram Milly Matere.
Mhm. Aha. Ah, good. Na YouTube channel yako unaweza tuambia iko na unahusu mambo ya nini sana? I know unafanya mambo mingi. So unaweza tuambia at least utuambie one or two about your channel.
In my channel mi nafanya vitu zenye uwaga zinafanyika kwa familia.
Mhm. Mhm.
Kwa familia na ongea kuhusu mapenzi,
Mhm.
kuna mapenzi, naongeaga mapenzi ya relationship ya watu wako married.
Mhm. Mhm. Yeah.
Nafanya yani hizi mavitu tunafanyaga kwa familia, kama ni kufanya matizi, sisi tunafanyaga matizi huko, kama ni kupika, sisi tunapika huko, kama ni kujoke, joke.
Uh-huh. Yeah. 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 Uh-huh. Mhm.
Mi hucombine kila kitu yenye iko kwa familia, yenye tunafanyaga kwa familia, kama ni kumake jokes, comedy, hizo vitu zote.
Yeah. Oh. Yeah. Yeah. Mhm.
Hata kuna video kadhaa nimeact nikiwa mama Jane, nimeact tukiwa na Jane.
Yeah. Mhm.
So nimefanya vitu zote za familia, najifanya mama, najifanya huyo hivyo hivyo.
Mhm.
Sasa nafanya matizi, yani huku maisha sio rahisi, so unaweza kufa na depression.
Oh. Mhm. Yeah, sure. Mhm. Ukweli.
So mi niliona badala nalia, unafikiria home, unapewa stress na huyu madam ama unapewa ma stress.
Mhm. Yeah.
Mi naingia YouTube, nafanya vituko huko.
Mhm. Mhm.
Mimi si eti naenda hapo nifurahishe kila mtu, hata wengine maybe wanaona ni upuzi nafanya, but as long as me I make myself happy, as long as hiyo kitu furahisha venye tu nimefanya hizo vituko zote zenye nimefanya nimefurahia, me that's what I want.
Yeah. Yeah, sure. Mhm. Yeah. Yeah.
Unaona, mi siko hata kama nafurahisha watu 'cause kuna wenye wanaona nafanya vizuri, wenye wana like hivyo hivyo, but kuna wengine wakosagi haters, unaona.
Sure. And mhm. Yeah. Yeah, sure.
So mi sikuwa ati watu watasema nini, mbona unafanya ujinga, mbona wewe ni mama na unafanya hivi.
Mhm. Yeah. Ukweli.
Hiyo ni shida yako wewe, judge we ni wewe uko huko.
Mhm. Mhm. Yeah, sure. Mhm.
Long as I'm happy vyenye unaongea, ni hiyo hainihusu.
Yeah. Ukweli.
So YouTube hapo kufanya kitu ya kunifurahisha.
Mhm. Yeah. Oh my God. Na guys, please kindly endeni msubscribe kwa Milly Matere, si ndio? Yeah, YouTube.
Milly Matere.
Yeah, YouTube channel. By the way, kwa unajua mi kitu moja mi hupenda, yani vibes zako zenye napenda ni venye unaongea, unaona ukiongea mambo ya familia, yani unaletanga hiyo kitu na unaiongelelea mpaka yani Ina motivate, nasikia ina motivate mtu, ni kitu poa at least ina advise mtu. Yani saa zingine nakusikizanga nasema oh my god. Yani nikikuangalia nasema oh my god, kumbe unaweza ongea vitu kaa hizo yani, unaona? Yeah, strong vitu strong at least zina Hmm?
Eh, na nimechangia experience.
Zina motivate watu.
Na nimechangia, yes, unajua kama uko na ka experience ka kitu fulani, sasa uko na words za kusema.
Yeah.
Eh.
Oh, okay. I'm looking to have you another day and najua tuko na mambo mingi sana ya kufanya hapa, so have a nice time and bye bye.
Bye, thank you.
Thank you.